Unapokuwa unajihusisha kimahusiano ya kingono na mme wa mtu au mke wa mtu, lazima ukumbuke kwamba na wewe ipo siku utakuwa mke wa mtu, utakuwa mme wa mtu. Hebu vuta picha kwamba kama utafurahi kuona mke wako kuna mtu mwingine anatembea naye kimahusiano ya kingono, au mme wako kuna mtu mwingine ana mahusiano naye ya kingono. Kama wewe hupendi kutendewa hivyo, basi usiwatendee na wengine namna hiyo. Imekuwa ni jambo la kusikitisha sana kwenye ulimwengu wa sasa. Hii roho imekuwa ikikua kwa kasi siku baada ya siku, ya watu kutembea na wame za watu, kutembea na wake za watu. Mpendwa, kama umepata nafasi ya kuwa kijana au kuwa mtu mzima, jiheshimu kibinafsi na usiruhusu kutembea na mme wa mtu mwingine au mwenzi wa mtu mwingine. Lakini pia kama upo kwenye ndoa, usitoke nje ya ndoa yako. Madhaifu alionayo mwenzako uliwekwa ili utumike kuyakamilisha na sio kukimbia kutafuta mbadala nje. Hiyo ni roho ya uzinzi na unahitaji msaada ili uvuke kwenye hilo eneo. Usitembee na mke wa mtu, usitembee na mme wa mtu. Jiheshimu.